This is the book of stories ndani ya visa na simulizi. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu ni bora kama ambavyo wasemavyo wenye lugha yao. Ulimwengu umegubikwa na mengi maajabu kiasi kwamba unaweza usitamani kuamini kama ni kweli. Mnamo mwaka 2015 nchini Indonesia, kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Akmali mwenye umri wa miaka 14 alitaga mayai. Inasemekana kuwa Akmali alitaga mayai 7 katika wiki ya mwanzo wa kutaga. Hayo mayai aliyatagaje? Nadhani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu utajiuliza swali la namna hiyo. Sasa nakukumbusha tu kuwa usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tu pale taarifa inapokuwa inaingia hewani uwe ni mtu wa kwanza kuipata. Nakumbuka wakati nikiwa na umri wa miaka 9, kuna hadithi moja nzuri ya kuchekesha tulisimuliwa kuwa usiku mmoja kijana mmoja aliota ndoto ya kumshangaza, ndoto ya kutaga yai, lakini cha ajabu kulipokucha alikuta ametaga haja kubwa badala ya yai kama alivyoota. Sasa turudi kwa Akmali. Yale niliyoyasema kuhusu ndoto ni tofauti kabisa na ilivyotokea kwa Akmali. Yeye hakuota ndoto wala kuhisi haja kubwa kuwa anaenda chooni kujisaidia. Badala yake alihisi tu kitu kinatoka tumboni kupitia milango ya haja kubwa. Akiwa kitandani alihisi kutaga yai. Siku ya kwanza likatoka moja, siku ya pili tena, siku ya tatu tena likatoka yai lingine. Zoezi likawa endelevu na ilipotimu siku 7 mayai yakakata. Baada ya mambo hayo kumtokea Akmali, wazazi wake waliamua kumkimbiza hospitali. Cha ajabu sio kwamba walimkimbiza hospitali kwa kushangaza na hali ya kijana wao, hapana, bali wazazi wa Akmali walimpeleka hospitali kwa sababu kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho madaktari walikuwa wakifanya uchunguzi juu ya mambo ya ajabu na ya kigeni ambayo watokea wanadamu hasa kwenye mwili. Baada ya kufika hospitali na kueleza habari za kijana yule kutaga mayai, madaktari walistaajabu, wakashindwa kuamini kabisa kile walichoelezewa. Basi walichoamua ni kuingia maabara kuyafanyia uchunguzi mayai ya Akmali. Walichokigundua ni kwamba yalikuwa ni mayai kama ya kuku, tena sio kuku wa kizungu bali kuku wa kienyeji kabisa, yaani yai lilikuwa na unjano ndani yake. Matokeo ya uchunguzi wao ulizua maswali mengi. Hayo maswali yakarundikana vichwani mwao. Wengine wakahoji kuwa labda aliwekewa mayai hayo tumboni kwa njia fulani ili mradi tu ionekane ana kitu kigeni tumboni mwake. Hapo zikajitokeza dhana mbili, moja kuwa atakuwa amewekewa hayo kwa njia ya kisayansi kama kuingiziwa mayai kupitiwa tupu ya nyuma. Mbili, itakuwa amewekewa kwa njia ya ushirikina. Dhana zote mbili zikapamba moto na kuchukua nafasi yake. Kama ujuavyo kuwa wasomi hawaamini habari za kishirikina, daktari na maaskari wakaipa nafasi dhana ya kisayansi kuwa itakuwa kijana huyo amewekewa mayai yale tumboni kwa njia ya haja kubwa. Baada ya hapo wakadai kulifanyia uchunguzi. Uchunguzi wao ukaanza, na hata hivyo hukuanzia mbali, ulianzia kwa wazazi wa Akmali. Walipoulizwa, baba akajibu, kwa kweli sisi hatujui kuhusu habari hizo, lakini mwanetu alianza kutaga mayai usiku ambao mama yake aliota ndoto ya mti mdogo ukikua na kuwa mkubwa sana, kisha matawi yake yakachanua na kuchanua na hatimaye yakaifunika dunia nzima. Majawabu ya baba yakawaacha vinywa wazi madaktari na maaskari, ila hawakuchoka kuufanya uchunguzi wao. Wakaendelea kuufanya uchunguzi wao, lakini hawakuambulia kitu. Baada ya mambo hayo kutokea, hatimaye siku zilikwenda, kila kitu kikabaki kuwa kumbukumbu, kama ambavyo leo ndani ya taifa letu tunakumbuka miaka 59 ya uhuru. Basi bwana, kumbukumbu zote zikakumbukwa, ila hii ya Akmali ilikumbukwa kwa njia tofauti kabisa. Ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2018, chombo cha habari cha NTV cha huko Indonesia kikaripoti habari za Akmali bwana.
Hakikuwa hicho tu, hata gazeti la Uingereza la Daily Mail nalo likatoa taarifa kuhusu Akmali siku hiyo hiyo. Baada ya taarifa hizo kuzagaa, majarida maarufu likiwemo Express nalo likatupia habari za Akmali. Haikutosha, watu mitandaoni nao wakasema habari hizo. Huko jalada la Coconut la huko Jakarta, Indonesia, kumbe nalo halikubaki nyuma, likatupia habari hizo hizo. Kumbe siku hiyo Akmali alifikishwa hospitali mapema baada ya kugundua kuwa alihitaji kutaga yai. Kweli bwana, alipofikishwa hospitali ya Syekh Yusuf Hospital, Akmali alitaga yai. Madaktari wakasema lazima tujue hayo mayai yanatoka wapi. Wakaamua kupiga x-ray. Walichokutana nacho kiliwashangaza. Walikuta yai moja likiwa katika tumbo la Akmali, nalo likijiandaa kutoka. Ikabidi waulize hayo mayai huwa anayataga mara kwa mara? Jawabu likaja kuwa tangu 2018 Akmali alishataga mayai mengine 18. Kwa hiyo lile alilolitaga na lililomo tumboni likakamilisha mayai 20. Baada ya hapo Akmali alirejea nyumbani bila majawabu ya wapi mayai huzalishwa mwilini mwake. This is the book of stories. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, sina la kuongezea, ila tu na usisahau kusubscribe chaneli yetu ili pale story na taarifa mpya itakapoingia hewani uwe ni mtu wa kwanza kuipata. Mimi ni msimuliaji wako Hemedi Mayugu. Kisa hiki kimeandaliwa na Faraja Efrazi na kutakia siku njema. Endelea kuwepo ndani ya Visa na Simulizi.